Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Video yangu ya siku ya leo nataka tu concentrate sehemu za Kisii, na nitaanza na video ambayo ni ya huzuni sana. Mwanamke kule Kisii aliweza kuenda katika mazishi ya mumewe na alichapwa kichapo kibaya zaidi kwa kukosa kufanya zile tamaduni za Wakisii wakati wa kuzika mumewe. Hebu angalia video. Yes, tunakashfu hiyo kitu, ni kitu ya ujinga zaidi. Yaani tuko 2025 na wanaume wanaweza fanya kiunyama in terms of ati ni kutimiza utamaduni. By the way, na kuna kesi za kama kupeleka mtu polisi ama kwa mzee wa kijiji. Yaani vitu zenye zinaweza sortiwa, unachapa mwanamke kwa sababu ya kukosa kufanya zile mila. Maybe kulikuwa na reason, you never know. So kwingineko, tubaki kule Kisii leo. Gavana wa Nyamira Amos Nyaribo alirepresent kwa masenate. Hebu imagine certificate fake. Watch this video mwenyewe.
Statements, honorable members, I can see Governor Amos Kimwomi Nyaribo. He is a holder of a Bachelor of Commerce, Finance option, and a chartered accountant. We are struggling here with audit issues, and this gentleman is supposed to be, or am I reading somebody else's description? Are you a chartered accountant? So what is this in your financial statement?
So is it a
What is this? It goes ahead and says, before joining the county leadership, he previously served as a senior economist with the World Bank Group.
Is it true?
Is that you?
No, is it true?
I've not seen that.
Because, you know, I've read this and I'm wondering, why are we struggling with Governor Nyaribo if he's a chartered accountant?
I have a master in finance.
And a former World Bank employee?
There's no doubt about it, but No.
So even this financial statement.
No, Chair, now then I think I just dissolve this meeting. It's not adding value, Chair.
Okay, yeah, Bring this meeting to
You know why, Chair? That document has been tabled by the governor himself.
I don't know the chairman, I don't know the document you are reading.
So, Chair, Chair.
Financial statement, Governor, page 12, it has your photo and your description. And I'm here saying this governor knows what should be done according to his education and experience. And I've been wondering, why isn't he getting it?
Chair,
So who faked the profile of governor?
Wambua.
Who faked it?
Chair, allow me.
Because it's here. Huh?
Chair, allow me.
Who takes the you know, just a minute.
Sure, sure.
You know, it's a crime to tender false information before a committee. It's a serious crime. So who did this, Governor? It's page Roman 12. Who takes responsibility?
Who takes responsibility?
Other than forwarding, I don't send financial statements.
So who takes responsibility? Because we'll take note in our report. Who will take responsibility? Who prepared the documents?
It's from finance department.
And it has your signature.
Forwarding signature.
You didn't read through?
Haya, tukibaki tu sehemu za Kisii, sijui na sielewi huyu MP wa kule Githunguri ambaye anaitwa Wamuchomba, sasa namuonea pabaya. Sioni akiwa side ya Riggy G tena, naona akihama, either amenunuliwa ama kuna kitu ambacho hakieleweki. Either ako na ambition ye mwenyewe aweze kuwa rais maybe 2027, kwa sababu ameona amependwa sana pale Central, lakini nataka uone sasa akiendorse jamaa ambaye ako side ya baba ambaye anaitwa Simba Arati. Hebu watch his video kwanza alafu tuweze kuchambua.
Wana Kenyanya, mimi nawapenda sababu nyinyi mnakaa kama watu wa kule kwetu, na hakuna mtu anafaa kuja katikati yenyu, watu wa Kisii na watu wa Mlima Kenya. Nobody should come between us. Anza kuambia yeye, nyinyi ni watu wa Kisii, wachaneni na watu wa mlima. Sisi ni kitu kimoja. Hata mkiongea hapa, mimi naelewa vile mnasema. Jameni, watu wa Kisii, mtanishikilia Gathoni Wamuchomba? Wangapi watashikilia Mathe kutoka Githunguri? Wangapi watasimama na gavana wetu Simba Arati? Asante Simba, wewe ni Simba, usiogope. Hawa watu wanakupenda. Nimesikia vile wanasema watakupatia miaka ingine 5 uendelee na kazi.
Andũ a media njaragia nao a K24 ngamera mekĩra story rĩ, alafu ndamera matigekĩre siasa
Obadia tumekubaliana, hata yeye ni mtoto wetu, akiongezewa 5 ataweza kuleta maendeleo hapa.
purposely ni kahawa ĩtiguo.
Ya, hiyo kitu ilinishtua zaidi. Yaani anaenda kuendorse Governor Simba Arati, gavana wa kule Kisii, na akijua kwamba kabisa Gavana Simba Arati pia ako na corruption nyingi sana ambazo zimewekwa kimbao mbele zaidi, haswa amemulikwa pale na senator. Nataka uone Senator Kajwang' akipelekesha gavana wa Kisii mpaka anakosa jibu in terms of corruption kule Kisii.
The statement of fact by the Auditor General is that they were voided after approval. That is a statement of fact. Everything else is speculative. Everything else is speculative. The only challenge which perhaps someone has raised is that he who alleges must prove. So what we are lacking here is that proof that the letter of credit was granted, as the control of budget says. If we are able to get that established, then this is outright theft of public resources. If we can establish that as a statement of fact. Because the Office of Control of Budget is not a suggestion, it's a constitutional office with a constitutional mandate, Article 228. And we cannot be taking institutions for granted. The same way the Office of the Auditor General is a constitutional office, Article 229. Their job is to report to us whether public funds have been used lawfully and effectively. They have come to Kisii and they've said 604 transactions were voided, and therefore that was unlawful. It violates Article 228, and it was not effective. The only thing that I've not seen here that could help me to make a determination and even make recommendation for investigation and prosecution is that evidence that the Auditor General saw. So, Auditor General, this information that was provided, please let us be seized of it so that we confirm that indeed these were approved. And if we get that information, then people like Chacha belong to prison because they've come here to mislead the Senate and they've
Sasa kitu ambayo sielewi, Wamuchomba ambaye ni MP wa kule Githunguri, sijui ni nini ameona aanze kusupport watu ambao wako katika side ya ODM, unless ikuwe ni venye wanga nawaambia kila mara, ni kitu ambayo Wakenya tunajua hiyo msemo, nyani ni zile zile, misitu ndio hubadilika. Sasa anataka kutoka hii side na aende ile ingine, maybe tu ni nyani ni ile ile, because tuongee ukweli, ametoka. Kuna kitu kama hajatoka ako na nia ya kutoka.
Na anatoka kabisa side ya Mlima Kenya ama side ya Rigathi Gachagua. Nataka usikie video ambayo iko hapa. Hapa tunaenda na fact, hatuendi tu kuropokwa. Nataka usikie sasa video ya juzi akizungumza kuhusu Rigathi Gachagua ni mkabila. Yes, at once ameshajua sasa tena ni mkabila, sasa tena anataka kuruka na kutoka side yake. Sikiza hii video.
For the last 2 years when he was in power, he didn't carry himself in a pleasant way that would appeal to most members to support him. He was a bit too aggressive. His language was a bit too off-key. His conduct was sometimes off the radar. I feel this is my take. Because I also try to talk to members and telling them, please support us, don't impeach Gachagua. And they will say, no, he called me this name.
Ah.
He treated me this way. I went to his reception, he refused to see me. He came to my constituency, he didn't even greet me. So he also added some catalysm. He catalyzed the process of impeaching himself. In as much as we advocate for our mountain issues, we also have to be sensitive to other people.
Do you think Rigathi agrees with you on this?
No, Rigathi needs to realize he actually needs to be seen to be more accommodative to other communities. If really he's a national leader, we need to see Rigathi Gachagua use the same energy and stamina to fight for other Kenyans other than just the people of the mountain. That's my take. He may like it or not like it, but I think that to me, that's my... He must also dissociate himself in his campaigns from the mountain connotation. Because Yes, I have, many times.
Have you told him?
Sasa tukimalizia video yetu ya siku ya leo, mtu akikosea ni vizuri tena kuambiwa, lakini kuna njia ambayo huwezi niambia ati after kumwambia hiyo imebaki ya kuja aseme vitu kama hizo ambazo ni za kumharibia Rigathi Gachagua jina in terms of sasa yeye ni mkabila kabisa, yani ameongezea. Sitaki kusema yeye si mkabila. I'm here to talk about the unity between yeye na Riggy G imeharibika because hizi maneno wangezungumzia chini ya maji, lakini kama walishindwa kusolve hii maneno chini ya maji, au watu wameshatokano. Kuna kitu ambayo maybe hawajaelewana. Haya tu ni maoni yangu mimi kama Mkenya wa kawaida. Kama uko na maoni mengine tofauti na haya, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote ukabila, siasa wala dini.